Dada, samani.
Bila samani, una shida gani?
Naomba kuna kitu kimoja unisaidie.
Kitu gani?
Namba kwa simu, nisaidie namba kwa simu.
Sina simu.
Fanya hivyo dadangu, mimi nakupenda.
Kaka, sina simu, nikusaidieje? Sina simu.
Da. Basi sikia. Pole ndapi hapa?
Kwani wewe umenikuta mimi naenda wapi?
Sasa sikia, ngoja tuendelee blali pale. Tuandike hata kwenye karatasi nikupatie.
Sina simu. Ukinipa mimi nitafanya nini?
Dadangu, fanya hivyo.
Hii si wife yule kaambia kwa mamake. Ngoja atanieleza leo.
Basi wewe msindikize basi.
Eh, tulia hivyo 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 hivyo. Tulia. Wewe umeniambiaje? Wewe sipendaga na kwa mama wako.
Hata kama na maziwa nimwambia sina.
Njoo, wewe njoo. Yaani leo utanieleza mimi nani?
Sikia. Hebu unasikia?
Wewe tabia yako tushezo wewe fanya kilema hapo atembea na wake zangu. Sasa leo utanieleza. Leo namalizia mguu wa pili huo.
Kaka, mimi kilema.
Leo
Oa kibosi. Naona? Hii oa. Vipi tena kule?
Sasa chiba mwanangu.
Oa, wai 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 wai.
yote sina uchiba wala nini, wote fanya tiba. Leo la kuvunja. Tuli nini?
Shida nini?
Ule mkuta na mke wangu shida nini vipi?
Oh, chiba kaka huyu.
Chiba nini karibia katembea na mke huyo?
Mke wangu huyu.
Blaza, mimi kilema lakini mimi chiba sina hata magongo.
Ndo nini?
Sasa umefanya nini jamaa?
Eh?
Mimi nimekutania hajatembea na mke wako, ila sema fresh. Kazi yangu umeifanya.
Sasa mwanangu ndo nini mwanangu? Chiba watu mwanangu hapa wewe.
Yote maisha tu haya. Si vilema tuthaminiki hata kidogo kwenye jamii. Namwachia Allah.